Viongozi wa dini. Viongozi wa dini ni sauti ya wasio na sauti. Inatarajiwa kwamba viongozi wa dini wawe wananyanyua sauti zao kama sauti za wasio na sauti, lakini viongozi wa dini ni mabalozi wa haki, ni mabalozi wa amani, mabalozi wa amani.
Mm.
Na viongozi wa dini ni watu ambao kila siku wanachokiangalia wao ni utangamano wa jamii,
Mm.
yale yanayopelekea utangamano wa kijamii ndio viongozi wa dini wanayaangalia.
Kwa tusiojua Kiswahili vizuri, utangamano ni kinyume cha kufarakana.
Farakana
Kinyume chake yani.
Kinyume cha mfarakano.
kile ambacho kinapelekea amani ipatikane, utulivu upatikane, utangamano wa kijamii upatikane.
Mm.
Haya ndio mambo ambayo viongozi wa dini wanayaangalia kila siku.
Mm.
Mm.
Sasa kilichotokea ni kwamba walipokuwa pale Ikulu wakaona miongoni mwa ishu nzuri za kuzungumzia ni ishu ya kiongozi mwanasiasa, kiongozi wa upinzani ambaye anakabiliwa na kesi hivi sasa.
Mm.
Sasa nini wamezungumzia wao? Walichozungumzia maneno ya kifalsafa sana, wametaka busara na hekima zitumike. Kwa hivyo haya maneno mawili ni maneno makubwa sana, busara na hekima itumike. Sasa nini hekima? Hekima ni maarifa, uwezo wa akili alionao mtu unaomwezesha kutafakari kwa kina na kutoa uamuzi unaokubalika. Hiyo ndio busara. Pia ni hekima na busara ndio hiyo, lakini ni uwezo wa akili kutoa maamuzi kutokana na tajriba na uzoefu wa muda mrefu.
Mm.
Busara ni nini? Uwezo wa kufikiri, kutenda na kufanya uamuzi wa mambo yanayofaa. Kwa hivyo wanachotaka viongozi wa dini, busara na hekima itumike ili kuona kwamba mtangamano wa kijamii unapatikana. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba mamlaka zilizopo zifanye linalowezekana kwa mujibu wa taratibu na sheria ili kuweza kuona kwamba tunafikia mwisho na tunarudi katika mtangamano wa kijamii. Kwa hivyo halina kwa namna yoyote ile kuingilia mamlaka ya chombo chochote. Ni sauti ya wasio na sauti ambayo inataka busara na hekima itumike katika kuyafanya yale ambayo yatatuletea mtangamano wa kijamii na yatakayodumisha na kukuza amani, utulivu na maelewano katika jamii.
Mheshimiwa Rais alijibu nini?
Hakujibu. Mheshimiwa kapokea, hakujibu. Hakuna taarifa ya yeye kusema chochote.
Mm.
Viongozi wa dini wamesema, na utaona ni viongozi wawili. Amesema Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye ni kiongozi wa Uislamu, lakini pia amesema Mheshimiwa Askofu Jackson Sostenes pia amezungumza hilo hilo.
Mm.
Wote hao wametaka busara na hekima itumike katika kuona kwamba jambo lile linafikia mwisho.
Ndani ya busara na hekima haki inapatikana.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka ndani ya busara na hekima haki inapatikana, kwa sababu hata haki unapotaka kuiendea ni lazima busara na hekima itumike katika kuona kwamba inaendewa namna gani.
Mm.
Ni jambo ambalo liko wazi kabisa, halina shida yoyote, halina shida.
Viongozi wa dini wamepata nafasi ya kukaa na wanachama wa Chadema
Bila shaka, bila shaka, bila shaka viongozi wa dini wanazungumza na wanasiasa wa vyama mbalimbali.
ili mm.
Hili mimi sina wasiwasi nalo, sina wasiwasi kwa sababu viongozi wa dini ni viongozi wa kijamii.
Mm.
Mm.
Hao wote wanasiasa ni watu wao kwa njia mbalimbali. Kama asipompata msikitini atampata kanisani.
Mm.
Kwa hivyo wao ni viongozi wa kijamii na wanasiasa ni sehemu ya jamii hiyo.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kila inapotokea kauli ya kidogo leo naona umeiweka tofauti na namna ambavyo jana Siza ulisoma vichwa vya habari, una kumbukumbu vichwa viliandika nini?
Na
Mm. Ya.
Wamuomba
Mm. Kumwachia Mbowe, kitu kama hicho.
Kuingilia kati, hatuna magazeti ya jana eh?
Hatuna.
Tungekuwa nayo tungeangalia namna alivyoweka Sheikh Mataka, ameweka tofauti, ameweka kwamba hekima na busara itumike. Yani kama vile wameimwaga kwa bodi yote inayohusika, si ndio?
Naam, ndio dhamira hasa.
Yani kwamba wajaomba kwamba ombi jinsi lilivyokuwa alikuwa moja kwa moja kwamba Mbowe aachiwe, au ilikuwa tu kwamba mnaliacha huko lakini hekima na busara itumike.
Sasa
Swala si kuachiwa. Swala ni busara na hekima zitumike kulimaliza lile jambo.
ambapo ndani yake ni mfumo mzima wa haki ukafanya kazi
Ndio maana yake, ndio maana yake ya bila shaka, bila shaka.
Kufanya kazi yake.
kwa sababu ni
Yaani pale maana yake ni kwamba unajua kila jambo lina kinara. Mheshimiwa Rais yeye ni kinara.
Katika gazeti la jana la Mwananchi lilikuwa limeandika viongozi wa dini waomba busara imalize kesi ya Mbowe.
Busara.
Nipashe
Okay.
Eh?
Hilo ni gazeti, hiyo ni Mwananchi
Ile gazeti la Mwananchi la jana.
Unajua nyinyi mnajua waandishi wa habari. Waandishi wa habari na wahariri. Wahariri ndio wanatengeneza vichwa.
ndio
Sasa inawezekana kichwa kikatengenezwa katika namna yake tofauti na uhalisia wa jambo, lakini uhalisia ni kwamba busara na hekima zitumike
katika namna yake.
vitumike.
katika kulimaliza jambo. Sasa kulimaliza jambo lina njia mbalimbali.
Yes.
Kulimaliza jambo kuna njia mbalimbali, lakini hao sio maana yake kwamba sheria ivunjwe au taratibu zikiukwe. Busara na hekima itumike katika kuona jambo linafikia mwisho. Hiyo ni maana yake.
Okay, niliuliza swala la kama viongozi wa dini hawa kwa umoja wao ambao wanapata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais, kama pia huwa wanapata nafasi ya kukutana na wanachama wa Chadema, kwa maana hii, kwa sababu kila inapoibuka hoja ya kuombewa Mbowe aachiwe, huwa zinaibuka baadhi ya hoja kutoka kwa wanachama wenyewe wa Chadema kwamba ikiibuka hoja ya asamehewe, inakuwa asamehewe kwa kosa gani? Huwa inaibuka sana hoja hiyo. Hoja hiyo inaibuka sana kwamba unajua unamsamehe
Aliyekosa
Nadhani ilitokea wakati ule wa hasa wa Mheshimiwa Zitto Kabwe walipopata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais.
aliyekosea.
Yeah, niona yes, ili trend.
Uliona hiyo eh? Kwa hiyo wanachama wenyewe wa Chadema wanasema kwamba asamehewe kwa kosa gani?
Kwa hiyo ina maana ameiweka vizuri basi aliposema kwamba wao hawajasema asamehewe. Wamesema busara na hekima itumike kwenye jambo kumalizika.
na hekima zitumike kulimaliza jambo.
Ulimaliza. Na wanazungumzaga kwa wananena kwa lugha zao sana.
Umeona? Wanachagua maneno ya kutumika, wapo makini.
Tutamalizana na Sheikh Hamis Mataka baadaye kidogo.
Tutamalizana baada ya muda kidogo. Bonge tuko naye.
Sawa.
Okay.
Bonge leo anafunga shule na mdau ambaye
Wote wa dini ambao walikuwepo juzi wakizungumza na Mheshimiwa Rais, na hasa kwenye eneo la kesi ya Mbowe, tumemuuliza pale nini hasa kilisemwa, si ndio? Maanake anazungumza na mufti kabla na baada, anasema wao walichokiomba ni hekima na busara zitumike, yani fanyeni sawa. Sasa Dennis, mimi nikauliza haki inaingia kwenye hekima na busara.
Bila shaka, bila shaka.
Sasa Dennis Esperanza ananiambia, kaka Masudi, sisi wanasheria huongozwa na sheria, lakini katika kutafsiri sheria tunapaswa kutumia busara na hekima.
Na
Hapo ndio utakuta jambo lilikuwa haliruhusiwi kisheria, lakini busara ikawataka ili kunusuru maslahi ya umma, jambo hilo liruhusiwe kwa namna inayofaa. Mwisho wa kusoma message ya Dennis ambaye ni mwanasheria. Bwana Sheikh Mataka, sisi tunakushukuru. Kuna kingine ambacho nataka kukikandamizia, maanake nina swali langu moja hapa nataka tukuulize, la msingi sana liliibuka jana.
cha kukandamiza ni kwamba sisi wanadamu
Ndio.
tunapofanya mambo yetu tuwe tunazingatia maslahi ya wengine pia. Yaani usizingatie tu maslahi yako, zingatia na maslahi ya wengine. Hiyo ni muhimu.
Kukuwa unaishi ndani ya jamii.
Mwanadamu katika jamii, mbali ya kuzingatia na maslahi yako, jipe nafasi ya kuzingatia maslahi ya wengine.
Haya, swali moja tusaidie.
Karibu.
Kiimani imekaaje? Na jana tuliona taarifa moja Inayoonyesha mtu ambaye aliuawa alafu ndugu wakakabidhiwa mwili wake, lakini baadhi ya viungo vilikuwa havipo vikiendelea kufanyiwa uchunguzi. Watu kiimani ikoje? Hawa watu wanaweza kuzika pakiwa na upungufu wa vile viungo, au wanasubiri vile viungo vingine viletwe, au wanaweza kuzika alafu vile vingine wakija wanavizikaje?
Bila shaka ni kama kuangalia katika imani, sisi tunasema kinachokatwa kutokana na kiumbe kinahesabiwa kuwa ni maiti. Kinachokatwa kutokana na kiumbe kinahesabiwa kuwa ni kitu mfu. Mathalan, mtu katika maisha yake kapata matatizo ya kukatwa mguu, ule mguu uliokatwa, kile kipande kinahesabika kuwa ni maiti.
Maiti.
Kwa hivyo kile mnakistiri. Kwa hivyo kila siku unastiri ulichokipata, ulichokipata chote kwanza unakistiri, kwa sababu hoja pale ni kustiri, ni kurejesha mavumbini, ni kustiri. Kwa hivyo ulichokipata unakistiri
Mtakizika kama
kama kilivyo kile naam, mnachukua na kingine kikipatikana mtakizika, kwa sababu hapa ni suala la kustiri.
kwa utaratibu ule wa kuzika maiti.
Yani hekima ya kuzika ni kustiri. Mwanadamu hawezi kuachwa kama mzoga, lazima astiriwe. Kwa hivyo kile unachokipata kistiri kwanza.
Sheikh Khamis Mataka Alhaji, shukran, karibu tena wakati mwingine.
Naam, afwan, nimefurahi sana, furahi sana.